Ndugu yangu nakushukuru sana sababu umeokoa maisha yangu na wewe ndio umekuwa ni yani wewe ndio umeokoa maisha yangu kiufupi, sababu mimi nilikuwa tayari napotea. Yaani naona ndugu zangu mbinguni, naona kabisa hawa hapa mbinguni, hawa hapa wananiita njoo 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 mbinguni, naona ndugu zangu. Sasa kwa kuwa wewe unanipenda mimi ndugu yako, umenisaidia, kwa hiyo nashukuru sana kwa ubishi wangu hadi nimechanja, yani nimechoma chanjo, navaa barakoa sasa hivi, yani vyote hivi ni kutoka kwako wewe. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuwa ni mtu wa karibu kwangu, ndugu yangu, umenisaidia, umependa na mimi nitoke katika hali ile niliyokuwa nayo. Kwa hiyo uliona hali niliyokuwa nayo, inasikitisha sana. Nashukuru sana.
Lakini ubishi sio mzuri sana. Ubishi huu umeelekea mpaka umepata matatizo, lakini ungeenda kuchoma pale ungepata matatizo kama hayo? Usingopata.
Ni kweli.
Napenda unapotembea sehemu yoyote, jihadhari na wasii watu ambao wanakuzunguka, na usipende sana kukaa kwenye magrupu ya watu ovyo ovyo. Nakusihi mdogo wangu.
Usijali kaka, mimi nitafanya hivyo na nitavaa hivyo nikiwa kwenye mkusanyiko wa watu, na mimi nitaenda kuwaelimisha wenzangu ambao walikuwa kama mimi.
Sasa.
Nao watapata hiyo elimu.
Na pia nimemwona Kitasa kule kavaa barakoa.
Kavaa barakoa?
Eh.
Ah, bwana mambo basi ni mazuri.
Si nimemsikia pale unapomsisi?
Ah, kumbe ulimsikia wale?
Nimemsikia.
Ah, kweli bwana. Nilikuwa namsihi pale nini? Ila kumbe amevaa kweli barakoa.
Kavaa.
Basi amenisikiliza.
Kavaa kabisa.
Basi na wengine nao watanisikiliza kama alivyonisikiliza yeye.
Sawa sawa.
Ni kweli.
Ni vizuri sana.
Ni vizuri kweli.